Na karibu sana mwanamichezo, tumekutana tena maeneo ya Kaburi Moja hapa Posta. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Mawala Bakali. Tuko na pacha wa Simba, mmoja wa mashabiki kindakindaki sana wa Simba Sport Club. Mzee wangu, mambo vipi?
Kwema, vipi ndugu yangu?
Nyama, umetulia?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Karibu sana.
Bwana, baada ya mechi kumekuwa na sakata za baadhi ya mashabiki wa Young Africans kuanza tuseme sijui kumdhihaki lakini kumtania Rushine De Reuck baada ya ile chenga ya Allan Okello kumlambisha nyasi Rushine De Reuck. Mtandaoni wamekuwa wakinunua ile chenga kwa shilingi 5,000. Nadhani uliyaona zile hamasa ambazo zimefanywa na baadhi ya mashabiki wa Young Africans, lakini pia msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe. Pengine kwa upande wako una comment kitu gani kuhusiana na ule utani?
Unaambiwa ni aibu mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns kutembelea mikono. Mambo kama yale waga tunayaonaga Ulaya tu. Unaweza kuona anafanyaga Lionel Messi, kina Bruno Fernandes, lakini hata kwetu hapa kwenye NBC Premier League inawezekana. Tumemwona yule kwamba binadamu anaweza akatembea kwa miguu minne, kwa miguu minne. Of course ndio alichofanywa Allan Okello. Ni mchezaji bora kabisa. Ndio maana nasema ndugu zangu, huyu Allan Okello atatuziba midomo mashabiki wote wa Simba. Tulimbeza huyu mwamba, lakini sasa anaonyesha kwa vitendo yeye ni mchezaji wa namna gani. Unapomzungumzia Rushine De Reuck, huyu ni beki mzuri, lakini so far sasa kwenye ile quality ya Allan Okello ndio imekuja kumuonyesha huyu ni beki wa namna gani. So far unamzungumzia Allan Okello ni mchezaji ambaye mwenye daraja la juu kabisa. Ukimuondoa Aziz Ki, Pacome Zouzoua anafuata huyu mwamba. Medician kabisa, ni mchezaji bora kabisa.
Lakini miongoni mwa kitu ambacho kimeibua mijadala mikubwa baada ya Rushine De Reuck kucomment kwa Ally Kamwe akimuuliza nimekukosea nini, ni kitu ambacho kimechekesha baadhi ya watu wengi sana. Mchezaji kama yule mchezaji mkubwa kureply message au comment ya Ally Kamwe, pengine kwa upande wako na kipi cha kuzungumzia pia?
Unajua mashabiki wengi wa Simba tunamtaja huyu Rushine De Reuck kama Vidic, ama tunamuona huyu kama beki wa Liverpool, nani yule mwamba yule Van Dijk. Sasa ndio maana Allan Okello kaja kutuonyesha huyu ni beki wa namna gani. Ile chenga aliyempiga brother, mambo kama yale tunaona Ulaya. Ile ni zaidi ya unyanyasaji. Alizalilishwa sana. Maana nasema huyu Starboy ni mchezaji bora kabisa. Huyu ukimchezesha winga, chezesha namba 10, bado ni mchezaji ambaye anakupa kitu bora kabisa.
Lakini kama chenga kama tuliziona kwa dabi ya mwanzo kabisa ambayo ilipigwa kule Guantanamo Bay, tuliona Libasse Gueye aliyafanya makubwa sana kwa Mohamed Hussein. Pacha, hakuzungumza chochote kuhusiana na chenga kama hizo, lakini Allan Okello amekuja kuizungumza kwa ukubwa zaidi. Kwa nini?
Allan Okello alimtembeza mtu kwa miguu minne. Jambo kama lile kwa kweli kwa hapa NBC, hebu nitafutie kwenye NBC Premier League nani ambaye alitembea kwa miguu minne? Of course ndio huyu. Ndio maana nasema hii imekuwa kama historia na mambo kama hayo huwa hayatokei mara kwa mara. Na ndio maana mimi nawapongeza Young Africa kwa kuliona ili kulifanya kama kumbukumbu. Ni jambo ambalo mashabiki wengi wa Yanga wana haki ya kununua 5,000. Na ndio maana mimi nimeona kama imekuwa in favor sana. Itakuwa nunua hata shilingi 50,000. Sababu uondo kama ule huwa mambo kama haya hayatokei. Ile ni nadra sana. Ndio maana nasema wana Yanga wameuziwa 5,000 lakini ni wamefanyiwa in favor kwa kweli.
Bao ambalo limekuwa likizungumza sana, bao bora ni bao la Clatous Chota Chama. Amefunga goli zuri na kila mtu ameliona lile goli. Goli la Chama ni goli aina gani kwa upande wako, na una comment nini kuhusiana na goli la Chama na performance kwa ujumla Clatous Chota Chama na kuibuka kuwa mchezaji bora wa ule mchezo wa Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo?
Au unapolizungumzia lile goli, kwanza tukili lile goli ni offside. Lile sio goli halali. Ile ni goli ni clear offside, clear kabisa.
Goli la Clatous Chota Chama.
Clear offside kabisa kabisa. Unaweza kuona kwamba lile goli alilofunga inahitaji uwe na moyo mgumu kweli kweli, ndio utasema ile ni goli halali.
Lakini ndio refali ambaye ametoka mbali Morocco. Ukisema la offside unanichanganya na kila mtu amelionea, wewe ndio wa kwanza unatamka hilo neno. Goli zuri la Clatous Chota Chama, wengine wakisema ni goli bora la msimu. Wewe ni wa tofauti, unazungumza hivyo pacha wa Simba.
Pale pangekuwa na VAR, VAR assistant referee, au ingekuwa ni mashindano ya CAF Champions League, ile ilikuwa ni offside. So far ndio maana naambia mashabiki wenzangu wa Simba, tunapozoea ya mambo, tunapoenda kwenye mashindano makubwa hususan ya CAF Champions League, huwa hatufui dafu. Na ndio maana nasema huyu Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri lakini sio bora.
Unamaanisha nini kusema ni mchezaji mzuri lakini sio bora?
Kuna utofauti kwa mchezaji mzuri na mchezaji bora. Unaweza kuona makocha wengi walikuja Simba, of course wame Chama ameshindwa kuonyesha performance, na ndio maana hebu angalia kwenye uhalisia, Chama hawezi kucheza yeye na kiungo peke yake mkabaji. So far lazima awekee viungo ngo watatu wanne ili wamlinde. Chama of course hana speed, na ndio maana nasema huyu Chama alifeli Berkane, Chama alifeli Yanga, mchezaji mzuri. Ndio maana hebu waambie mashabiki wote wa Simba tunampenda Chama, lakini lazima Chama ili awe bora lazima akutane na viungo ambao wanaweza kumsaidia kwa namna moja nyingine.
Lakini tumeona pia kwa Kibabage, Young Africans amefeli, Simba Sport Club amekuja kuonyesha performance mkubwa sana. Hiyo inatofautisha kwamba kiwango chake sio bora mpaka uzungumza hivyo. Maana inawezekana ukaenda sehemu nyingine lakini mfumo ukakukataa. Kibabage amekuwa bora, ametoka Young Africans ambayo iko bora pia. Kwa nini usungumze hivyo Chama?
Kwenye ukweli hem tuzungumzeni kweli. So far siku zote unaponioji mimi huwa nimenyoka. Mchezaji yote ambaye aliyefeli Yanga akija kwetu Simba, of course anakuwa na mchezaji bora. Unaweza kuona kwa Chama, unaweza kuona kwa Kibabage unayomzungumzia. So far Yanga wana quality ya ukweli. Hata Doumbia huyu Momo Doumbia, hata huyu Ekwa, of course wangekuja Simba tungewajengea sanamu, tungewaimba. Ni wachezaji ambao ni bora, na ndio maana nasema ndugu yangu, unaponioji unanigombanisha na ndugu zangu. Siku zote mimi nimenyoka.
Wewe Doumbia angekuja Simba Sport Club angepata namba. Pacha wa Simba unazungumza kwa ushabiki, unazungumza kwa nani?
Wewe niambie nani Momo Doumbia anamweka benchi pale Simba? Tuongee ukweli kabisa. Huyo Kante? Au hebu kwenye ukweli tuzungumze kweli. Na ndio maana nasema hawa wachezaji wa Yanga ni wana level kubwa. Unaweza kuona kuna Pacome Zouzoua, Medician kabisa, Depu, Dube, wachezaji bora. Nitumie fursa hii kuambia mashabiki zangu wote wa Simba, ili timu yetu iwe bora inabidi tufanye marekebisho ya ukweli kabisa.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya JKT?
Unapoizungumzia nilivyoiona Simba jinsi ilivyocheza, kwa tumetumia energy ya kutosha. Tumetumia nguvu kubwa sana kupambana na Yanga Africa. So far timu yetu imechoka. Twenda kucheza na JKT, na JKT hakuna asiyejua capacity yake. JKT of course ni timu bora, ni timu ambayo inapiga pasi ya ukweli brother. Kesho kuna sare nyingine.
Kesho Uone ushindi kutokana na Simba kuwa bora, maana Simba imekuwa ya moto kwa sasa hivi.
Kuna sare nyingine. Tunacheza na timu wa namna gani? Of course tunacheza na JKT.
Kama Young Africans mmemuoneshea ubabe namna dakika 10, mmetupia kambani bao 2. JKT kushinda kwa JKT kweli?
Ndio maana kama nilivyokuambia awali kwamba so far tumetumia nguvu ya kutosha, tumetumia maarifa ya kutosha, so tumechoka, wachezaji wamechoka, wamecheza overdose tofauti na uwezo wao. Kwa hiyo so far tunakutana na JKT ambao wana energy ya kutosha, wanapiga pasi ya kutosha. Kwa hiyo still kwamba ukiniuliza mimi nitakwambia kuna sare ambayo inaenda kupa.
Unawaambia nini mashabiki kuelekea huo mchezo wa kesho?
Mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Simba, tusife moyo. Timu yetu inaendelea kuimarika, lakini shabiki yote ambaye anatarajia tutapata ubingwa msimu huu, huyo tumpime afya ya akili.
Nini?
Shabiki wote wa Simba ambaye anatarajia tutapata ubingwa msimu huu, huyo tumpime afya ya akili.
Kwa nini?
Kwa timu yetu jinsi unavyoona, ili Simba awe bingwa manake nini? Yanga Afrika siwepo, huyu ndio kikwazo chetu moja kwa moja kwenye.
Lakini miaka nyuma mlivyochukua ubingwa Young Africans alikuwepo.
Sasa hebu niambie mara mwisho si kuchukua ubingwa ni lini? Yaani, almost ni miaka 4 na msimuni wa 5. So far kipindi ambacho hebu wana Simba wote tunatamani kuchukua ubingwa. Haya ndio matarajio yetu, lakini kwenye kweli hebu tuzungumzeni kweli. Hao wenzetu sasa hivi wana timu bora. Simba ili awe bingwa sasa wanaangamia kupita kwenye tundu la sindano.